Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada wa anna minna as-salihuna wa minna duna dhalik kunna tara'iqa qidada. Tuko kwenye Suratul Jinni na kwa mara mwisho tulifikia kwenye aya ya 11 hiyo. Majini walisikiliza Qur'ani kwa Mtume, na walipotoka hapo wakaenda kwenye jamii zao huko kuwalingania, na haya ndo maneno waliokuwa wanasema walipofika kwa jamaa zao huko. Aya ya 12 bado ni kauli za ulinganizi za hao majini kwenye familia zao. Wanasema wa anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi, sisi tuna uhakika kwamba hapa ardhini hatuwezi kumshinda Allah. Wamekiri udhaifu wao baada ya kujua uwezo wa Mola wao, wakawaambia ndugu zao, wa anna dhananna, sisi tuna uhakika allan nu'jiza Allaha fil ardi, kwenye ardhi hii hatuwezi kumshinda Allah. Allah ana nguvu. Walan nu'jizahu haraba, wala hatuna uwezo wa kumkimbia, kwamba tufanye yetu alafu tumkimbie asitupate. Uwezo huo hatuna, tuko chini ya mamlaka yake kwenye dunia hii ya sasa na baada ya dunia hii, hatuwezi kumkimbia. Wa anna lamma sami'na alhuda, kwa sababu ya tulivyomtambua Mola wetu na kujua udhaifu wetu. Wa anna lamma sami'na alhuda, sisi tuliposikia uongofu kwenye hiyo Qur'ani tulipoizingatia, lamma sami'na alhuda, tulipousikia uongofu, amanna bihi, sisi wenzenu tumeamini, tumeamini maagizo ya kitabu hicho, maagizo ya Qur'ani hiyo. Tuliposikia uongofu tumeuamini. Faman yu'min bi rabbih, anayekubali kumwamini Mola wake mlezi, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, anakuwa na utulivu wa nafsi. La yakhafu bakhsan, haogopi kudhulumiwa, kupunjwa kwenye mema yake. Wala rahaqa, wala haogopi shida au tabu baada ya kuondoka duniani akaelekea kwa Mola wake. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Hiyo taarifa kwa ujumla. Majini wamesema katika sisi wamo Waislamu, wengine tunamuogopa Mola wetu, tumejisalimisha kwake, tunafuata maagizo yake. Wa minna alqasitun, na katika sisi wamo miongoni mwetu ambao ni waasi, hawakubali kujisalimisha na wanafanya tofauti na maagizo ya muumba wao. Kwa lugha nyepesi ni kusema katika sisi majini tuko Waislamu na makafiri. Wako waliokubali kuwa Waislamu na wengine hawakutaka kuwa Waislamu. Faman aslama, ama yoyote anayekubali kusilimu, faulaika taharrau rashada, hao wamejichagulia njia ya sawasawa inayowapeleka kwenye mafanikio, hao ndo watakuwa wamechagua uongofu. Wa amma alqasitun, ama wale wanaokataa kusilimu, fakanu li jahannama hataba, wanakuwa kwa ajili ya moto wa jahannam, wao ni kuni, watakuwa ni nishati ya moto wa jahannam. Wanaosilimu wamejitafutia uongofu, wanaokataa kusilimu wanakuwa ni kuni za motoni, yani wataadhibiwa kwa moto. Tunaondokea kwenye aya ya 12 hiyo leo, wa anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi, sisi tuna uhakika baada ya kusikia uongofu wa Qur'ani, tuna uhakika kwamba hatuna uwezo wa kumshinda Allah katika ardhi hii. Walan nu'jizahu haraba, wala hatuna uwezo wa kumkimbia tukakaa mbali na mamlaka yake asipotupata. Tafsiri ya aya hiyo ni kwamba majini waliokwenda kuwalingania ndugu zao kwenye ulimwengu wa kijini huko wamewaambia, wa anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi, bimaana anna alimna, sisi tumejua, tumefahamu, wa aiqanna, alafu tukawa na yaqini, yani tumefahamu upeo wa kufahamu, anna Allaha qadirun alaina, tumeufahamu uwezo wa Allah kwamba Allah katuzidi, katumiliki, ana nguvu ya kufanya atakalo juu yetu. Wa annana, na tumejua baada ya kusikia Qur'ani kwamba sisi fi qabdatihi wa sultanihi, tuko chini ya mamlaka yake Allah na nguvu zake, ametumiliki kiutawala. Aina ma kunna, popote tutakapokuwa na vyovyote tutakavyokuwa. Baada ya kusikia Qur'ani tumejielewa hivyo. Inaonyesha kabla ya kusikia Qur'ani walikuwa na kibri, wanaona hakuna yoyote juu yao. Wanadamu hawa waoni, wanaweza wakafanya wanachotaka kwa wanadamu, na kwa sababu wao wanaweza kuwafanyia chochote wanadamu na hawawaoni, wakajiona wako juu. Lakini baada ya kuuona au kuusikia au kuujua ukubwa wa Allah, wakafahamu nafasi yao na wakaenda kuwalingania ndugu zao. Anna alimna, sisi tumefahamu, tumejua. Wa aiqanna, na tukayakinisha hasa, anna Allaha qadirun alaina, kwamba Allah ana uwezo juu yetu, anaweza kutufanya atakacho. Wa annana, na tumejua kwamba sisi fi qabdatihi wa sultanihi, tuko kwenye kabdhi ya Allah, ametumiliki na tuko chini ya nguvu yake ya kiutawala, ndiye anayetutawalia. Aina ma kunna, popote tutakapokuwa, hapa ardhini katumiliki, na hata huko juu sasa hivi ndo hakwendeki, katumiliki. Lan nu'jizahu biharbin, hatuwezi kummiliki Allah, kumshinda Allah kwa kumkimbia. Alharbu ni kukimbia. Kwa hiyo he ingekuwepo he, ina maana ni vita. He ile nyepesi, alharbu ni vita, lakini alharbu ni kukimbia. Hatuwezi kufanya aina yoyote ya ukimbiaji, no way to escape. Sisi tuko chini ya Allah na hatuwezi kumkimbia. Baada ya kusikia Qur'ani wamejua hivyo. Walan natafallat min iqabihi, wala hatuwezi kuchomoka kwenye adhabu zake atakapoamua kutuadhibu. Tumejua hivyo. Akisema anatuadhibu, hakuna anayeweza kukwepa adhabu yake. Idha arada binaa suan, atakapokusudia kututengenezea shari au uovu, hatuwezi kuukwepa. Qala al-Qurtubi, idha arada bina suan, akitutakia baya hatuwezi kulikataa au kulikimbia. Qurtubi amesema Alimna, maneno hayo ya majini wa anna dhananna yanamaanisha anna alimna, sisi tumejua baada ya kuisikia Qur'ani, bistidlali, kwa zile dalili za Qur'ani. Qur'ani inaongea kwa hoja na dalili. Kwa hiyo kwa kuzizingatia dalili za uwezo wa Allah tumejua, watafakuri, na baada ya kuzizingatia katika fikra zetu dalili za Qur'ani, fi ayati llahi, zilizomo kwenye aya za Allah. Tumeisikiliza kwa umakini Qur'ani, ina hoja na dalili. Baada ya kuzingatia tumejua anna fi qabdatihi, sisi tuko kwenye milki ya Allah, katumiliki. Wa sultanihi, na tuko chini ya nguvu yake ya kiutawala, anatutawalia. Lan nafutuhu biharbin wala ghairihi, hatuwezi kumkwepa Allah kwa kumkimbia wala kwa kufanya maamuzi mengine yoyote. Maana watu wakichoshwa na utawala wanakuwa na ujasiri wa kupanga mapinduzi, tutapindua, tutamuondosha mtawala huyo. Lakini kwa viumbe wote katika ulimwengu huu, mbinguni na ardhini, washirikiane pamoja, hawana uwezo wa kumdhibiti au kumzuia Allah kufanya mambo yake. Haya waliyajua baada ya kuisikiliza Qur'ani na wakaifahamu vizuri. Lakini wanadamu hawataki hata kuisikiliza hiyo Qur'ani, kwa maana hiyo hawafahamu chochote ndani yake. Hawa walioisikiliza kwa mazingatio wamefahamu vitu vingi, wamejifunza mengi na wakapata cha kwenda kuwalingania wenzao. Thumma adau ila shukri llahi taala. Halafu bado stori ya majini wanavyoongea kwa wenzao ikaelekezwa katika maneno yao ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wamelingania watu wao, halafu wakazungumza maneno ya kumshukuru Allah ala ni'matil imani wa ihtidaihim bisimai ayati alquran. Wamemshukuru Allah kwa neema yake ya kuwakirimu imani nyoyoni mwao, na halafu akawapa hidayah, muongozo, wakaielewa haki baada ya kusikiliza aya za Qur'ani. Faqalu, wakasema majini hao kuwaambia wenzao, wa anna lamma sami'na alhuda, sisi wenzenu ndugu zetu tulipousikia uongofu, amanna bihi, tuliuamini pale pale tumeamini. Wa anna, na hakika sisi, lamma sami'na alhuda, tulipousikia uongofu, amanna bihi, tuliuamini. Yani maana yake lamma sami'na alquran alazima, baada ya kuisikia tu Qur'ani tukufu, amanna bihi, sisi tuliamini. Wa biman unzila lahu, na tulimuamini yule aliyeteremshiwa. Huyo tuliyemsikia anaisoma Qur'ani tulitambua ni mjumbe wa Allah, tumemkubali, na alichokuwa anakisoma tukafahamu ni ujumbe wa Allah. Kwa hiyo tumeufahamu ujumbe na tumemkubali mjumbe. Wasaddaqna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama fi risalatihi, sisi wenzenu majini wenzenu tunamsadiki Muhammad kwenye utume wake kwamba kweli ni mtume wa Allah. Wanaenda kulinganiana huko walichokisikia, wamenyoosha maelezo, wakasema ukweli. Faman yu'min bi rabbihi, alafu faida ya kuamini wanawaambia ndugu zao, sisi wenzenu tuliposikia uongofu tumeuamini, na yule aliyeshushiwa uongofu tumemkubali ni mtume kweli. Wametamka shahada, wakawaambia na faida ya kufanya hivyo na hasara yake. Ukikubali ukweli uliokuja kwa mtume, faida gani unapata? Ukiukataa ukweli uliokuja kwa mtume, hasara gani unapata? Wanalingania majini. Faman yu'min bi rabbihi, yoyote anayemwamini Mola wake, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, huyu kanyookewa. La yakhafu bakhsan, haogopi kupunjika, Wala rahaka, wala haogopi kudhulumiwa kwa kuongezewa makosa. Bakhsan ni kwamba kuna mema umefanya. Kwa mtu mwenye imani akiufahamu uwezo wa Allah, ana hakika mimi sitodhulumiwa. Nikifanya kidogo cha kwangu, kikubwa cha kwangu, hakipotei, nitakikuta. Kwa hiyo albakhs ni mapungufu au kupunjwa. Nimefanya 100, mbona nimelipwa 78 tu? Nimefanya 100, mbona nimelipwa 99 tu? Hii moja iko wapi? Hiyo ndo bakhs, kwamba katika kitu nilichotegemea kuna mapungufu. Nitaandika barua ya malalamiko, nimepunjwa au nimedhulumiwa. Mumin hilo haliogopi, kwa sababu Allah kajinadi vizuri, ni mwadilifu. Hata ukija na punje ya khardali utaikuta siku ya Kiyama ipo, hudhulumiwi. Wala rahaka, rahaka ni opposite ya hiyo, kupunjwa kwenye mema. Mtu mumin haogopi kwamba ninafanya makosa, lakini naogopa kwa sababu nimefanya ya kuchukiza, naweza nikabambikiziwa na mengine, nikaambiwa na haya kafanya wakati sikufanya. Hicho kitu kwa Allah hakikutikanwi. Hakudhulumu kwa kukupotezea mazuri yako, wala hakudhulumu kwa kukuongezea makosa ambayo hujayafanya, haya kuhusu. Ndo maana yake. Faman yu'min bi rabbihi, mtu yoyote au kiumbe yoyote katika binadamu na majini atakayemwamini Mola wake mlezi, fala yakhafu bakhsa, haogopi kupunjwa kwenye amali zake njema, wala rahaka, wala haogopi kudhulumiwa kwa kubambikiziwa makosa ambayo hayamuhusu, hajayafanya. Ai, maana yake faman yu'min billahi, mtu yoyote anayemwamini Allah Taala mtukufu, fala yakhsha nuqsanan, haogopi kupungukiwa, kupunjwa kwenye amali zake njema, baadhi zikawa zimepotea. Mumin hilo jambo haogopi, kwa sababu ana hakika halitofanyika. Allah sio dhalimu. Fala yakhsha nuqsanan min hasanatihi, mumin haogopi upungufu kwenye mema yake, madamu umefanya hata kama madogo madogo utayakuta kama yalivyo, tena utayakuta na nyongeza wakati wa kulipwa. Wala dhulman, wala mumin haogopi dhuluma, kudhulumiwa, biziadati sayiatihi, kwa kuzidishiwa makosa yake. Umefanya 10 ukaja ukakuta yako 20, ukajiuliza haya mengine nimefanya lini jamani? Watu ndo hufanya hivyo, lakini Allah hafanyi hivyo. Qala Ibn Abbas, habrul umma Abdullah ibn Abbas amesema alipotafsiri aya hii, wala yakhafu bakhsan wala rahaqa, haogopi kupunjwa wala kuongezewa madhambi. Ibn Abbas amesema wala yakhafu an yunqasa min hasanatihi, mtu aliye mu'min akatenda mema yake hana woga wala simanzi ya kuja kukuta kapunguziwa malipo ya mema yake. La yakhafu, haogopi, an yunqasa, kuja kupunguziwa, min hasanatihi, katika mazuri yake. Wala an yuzada, wala mumin haogopi kuja kuzidishiwa, fi sayiatihi, kwenye makosa yake. Kafanya makosa, lakini siku ya kuja kuonyeshwa akakuta, mbona haya mengine mimi siyakumbuki, nimechukiwa sana, nimeongezewa. Kitu kama hicho kwa Allah hakuna. Unakuta kile ulichokifanya tu. Allah ni muadilifu. Lianna albakhsa wanuksana, kwa sababu kupunjiwa mema yako yakawa yako kasoro, warahqa aludwana, na kusingiziwa makosa ambayo hujayafanya, huu ni uadui, ni dhulma. Kupotezewa amali zako njema umedhulumiwa, na kuzidishiwa makosa wakati hujayafanya pia itakuwa umedhulumiwa. Na Allah sio dhalimu. Siku ya Kiyama anahutubia, anawaambia waja wake, La dhulma al-yawm, leo hapa hadhulumiwi mtu, ulichokifanya ndicho utakachokikuta. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Aya ifuatayo majini wanawaambia ndugu zao, tulichojifunza baada ya kuzisikia aya, katika sisi majini wako Waislamu wanamuamini muumba wao, wanamuogopa, wanamuheshimu na wanamtii. Wa minna, na katika sisi majini alqasitun, wako wanaofanya tofauti na hivyo, hawaamini, hawaogopi, wanaasi. Wa anna, na hakika sisi majini, baada simaina alqur'ana, baada ya kuisikia ile Qur'ani, minna man aslama, tulikuwa wengi, lakini baada ya kuisikia ile Qur'ani pale tulipokaa kuisikiliza, minna man aslama, miongoni mwetu wamo waliosilimu. Iliwaingia Qur'ani, wameifahamu, wakaamua kusilimu pale pale. Wasadaka birisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na wakaamini utume wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba huyu atakuwa ni mtume kweli. Ndio maana tukenda juu tunakuta ulinzi, kumbe hapa ardhini keshaletwa mtume tayari, na mtume wenyewe ndo huyu. Kwa hiyo waligawika waliokaa hapo kusikiliza. Baada ya kusikiliza kwetu Qur'ani, miongoni mwetu wamo waliosilimu na wakakubali utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa minna, na miongoni mwetu manjara, wako waliofanya jeuri, wamedhulumu nafsi zao. Jara anil haqi, haki wameikosea, wameidhulumu, wamefanya jeuri. Wakafara, na wakakufuru, hawakutaka kukubali. Kwa hiyo waligawika, kundi lililokaa hapo kusikiliza Qur'ani liligawika makundi mawili, wako waliosilimu na wengine wakaondoka na msimamo tofauti. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, yuqalu, kwa kawaida kwenye lugha ya Kiarabu inawezekana pakasemwa qasata rajulu, huyu mtu kafanya qasti. Qasata rajulu idha jara, anaambiwa huyu mtu kafanya kosa la kufuru au kukataa, pale anapokataa jambo la haki. Aljauru manake ni dhulma, kulifanya jambo kinyume na ilivyopaswa kufanywa. Kwa hiyo alqasitun, sisi ni viumbe, tuna haki ya kumfahamu muumba wetu. Sisi wengine tuliposikia maelezo yake tumemfahamu, tumemwamini, lakini wengine kati yetu wameondoka pale, wameendelea kumpinga vile vile, wamemkataa. Kwa hiyo kasata bimaana kadhulumu, kakosea, kakufuru. Wa aksata, lakini ikisemwa neno hili aksata inakuwa ni kinyume chake. Kasata ni kosa, aksata ni uadilifu, kafanya uadilifu. Kwa hiyo kasata anapokosea akafanya maamuzi sio sahihi, wa aksata anapopatia akafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo inasemwa aksata idha adala, anapofanya uadilifu akalifanya jambo linavyostahiki kufanywa. Wa ismul fa'il, na hili jina la mtendaji alqasitun ni ismul fa'il. Wa ismul fa'il, jina hili la mtendaji, min alawwali, katika neno la kwanza kwenye sentensi, maana yake qasitun. Qasitun ndo ismul fa'il. Qasata ni kitenzi kilichopita, kadhulumu au kakosea. Qasitun ndo mtendaji mwenyewe, jina la mtendaji wa kitendo hicho. Wa minathani, na hili neno la pili la aqsata, Ismu faili yake inakuwa ni muqsitun. Qasitun ni muovu, muqsitun ndo mtu mwema muadilifu. Wa minhu, na katika jumla ya matumizi ya maneno haya, wallahu yuhibbul muqsitin. Almuqsitu ni mtu mwema muadilifu mwaminifu. Qasitun ni mtu muovu wa shari, mwenye kukufuru. Kwa hiyo Allah anasema wallahu yuhibbul muqsitin. Muqsitin ni ismu faili ya watu wanaofanya vyema, waadilifu. Wa amma alqasit, ama huyu mtu qasit muovu, fahuwa zalimul jair. Neno qasit ni mtu dhalim jair, anadhulumu, anafanya sivyo. Kwa hiyo hivi walihubiriana majini wakasema, wa anna minna almuslimun wa minna alqasitun, katika sisi wako waliosilimu na wako ambao wamekataa kusilimu, wamefanya dhulma. Faman aslama, basi yule anayeamua kusilimu, faulaika taharrau rashada, watu wa aina hiyo huwa wamejichagulia uongofu, wamepatia. Wewe ni kiumbe dhaifu sana, utakuwaje na jeuri kwa muumba wako na wala humwezi? Njia bora wewe ni kujisalimisha, silimu yaishe. Ukijifanya unayaweza itakuwa umekosea, na kukosea kwako kutakugharimu mwenyewe, kwa sababu unayemkosea humwezi. Faman aslama faulaika taharrau rashada, walioamua kusilimu hao ndio waliojichagulia uongofu. Ai, maana yake faman itanaka alislama, yule mwenye kushikamana na Uislamu, kujisalimisha kwa kukubali amri za Mola wake, wattabaa rasula, na akakubali kumfuata mjumbe aliyetumwa na huyo Mola wake alayhi salam, amani ya Allah iwe juu yake huyo mjumbe. Faulaika, hawa wanaoamua kusilimu na kumfata mtume, alladhina, hawa ndio watu ambao qasadu rushda, wameukubali uongofu, wameukusudia uongofu, wanamwamini Allah na wanamwamini mtume aliyetumwa na Allah. Hawa ndio walio kwenye uongofu. Wahtadau ila tariqi saadati wan najah, na hawa ndio walioongoka kupita njia ya mafanikio na uokovu. Wana salama ya Mola wao duniani na hata baada ya kuondoka duniani. Waliosilimu wako salama, wamejisalimisha. Wa amma alqasitun, the opposite is the case, kinyume chake sasa. Wa amma alqasitun, ama hawa waliodhulumu nafsi zao, waliokufuru, waliokataa kusilimu, fakanu li jahannama hataba, hawa watakuwa ni kuni za moto wa jahannam. Katika thakalaini, binadamu na majini, wanaosilimu ndo wamejitafutia njia ya amani ya kuwarejesha salama kwa muumba wao aliyewaumba akawaweka hapa kwa muda kwa ajili ya mtihani. Wanaokataa kuishi Kiislamu hawa wanakuwa ni kuni za moto wa jahannam, wanastahiki adhabu. Wa amma alqasituna fakanu li jahannama hataba, ama wanaokataa kusilimu hawa wanakuwa ni kuni za moto wa jahannam. Wa amma alkafiruna aljairun, ama hawa makafiri wenye kudhulumu haki ya Mola wao, aljairuna an tariqi alhaqi walimani, wanaokuwa na jeuri ya kuikataa haki na imani. Fasayakununa waqudan li jahannam, hawa watakuwa ni nishati ya moto wa jahannam. Ili jahannam iwake zaidi ni kuingizwa zaidi watu wa aina hii. Fasayakununa waqudan li jahannam, watakuwa hawa ni nishati ya moto wa jahannam, waliokufuru na kumkataa mtume. Tuqadu bihim, huo moto wa jahannam utakolezwa kwa kuingizwa wao. Kila wao wakiingizwa ndo moto unazidi kuwaka. Hawa viumbe waovu wakitiwa mle motoni, Kila wakiitiwa motoni, moto unasikika unazidi kufoka, unatoa sauti. Shahiqan, yani unavuma, wa hiya tafur, halafu unafurika mle ulimowekwa. Kama uko shimoni, watu walioko juu hawauoni, utajitokeza juu kadiri watu wanavyoingizwa mle ndani. Maana ndo tabia ya moto, ikiingizwa nishati zaidi, moto unakolea zaidi. Kwa hiyo wakiingizwa viumbe waasi humo ndani ya moto, moto unazidi kunguruma na unafurika, unatokeza kwa juu kwenye eneo ulipowekwa. Takadu tamayazu min alghaiz, unakaribia utoke pale ulipowekwa kwa ukali wake. Yani zile flames zinapotoka kule juu, utafikiri labda ndo unatoka unang'oka kabisa uende juu. Min alghaidh, kwa sababu ya ukali. Kama moto wa gesi kwa wale wanaochoma gas welding, unaona pale kwenye nozzle kama haupo, unawakia kwa huku, si ndo ndivyo? Kwa hiyo na huo nao umewekwa eneo, lakini kadiri wakiingizwa humo watu, unaonekana unafurika kwa juu, unatokeza kwa juu, kama uondoke vile, lakini hauondoki, ndo unawaka pale. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitupwa kundi la watu waovu, binadamu na majini, kwenye moto, saalahum khazanatuha, wale wafanyakazi wa motoni, malaika wanawauliza wanaoingizwa motoni, alam yaatikum nadhirun, nyinyi mbona mmekuja kwa wingi huku? Kwani huko maisha yenu ya duniani hakukujieni muonyaji akakuonyeni na matokeo mabaya ya huku? Taarifa za huku hamkuzipata? Qalu, watasema bala, waonyaji walikuja, taarifa tulipewa. Qad jaana nadhirun, kaja kwetu muonyaji, katuonya na adhabu za akhira, lakini kosa letu fakadhabna, tulimkadhibisha. Wa qulna, na tukasema, ma nazala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote, nyie waongo tu. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mko katika upotevu mkubwa. Allah hawezi kushusha kitu akamshushia kiumbe. Allah ana mambo yake, ana dili zake huko juu. Sisi tulikuwa tunaamini hivyo. Kwa hiyo hawa waliokuja wakasema sisi ni mitume, tumetumwa kwenu, tuliwakatalia. Mawaidha waliotoa, aya walizosoma hatukuzizingatia, ndo kosa letu. Lakini wajumbe walikuja na maonyo walituonya. Kwa hiyo wanaokosea wakafanya sivyo, watakuwa ni nishati ya moto wa Jahannam. Tuqadu bihim, moto utakolezwa kwa kuingizwa wao mle motoni. Kila wakiingizwa wao moto unazidi kukolea. Kama tuqadu bilkufari linsi, kama unavyoongeza kasi kwa makafiri wa kibinadamu na majini, ndo hivyo hivyo. Manake duniani watahiniwa ni binadamu na majini, ndo thakalaini, viumbe wawili wazito, viumbe wa aina mbili wazito. Kwa ajili yao ndo pameletwa mitume. Maisha yao ya muda hapa ni mtihani, na kwa ajili yao ndo pameandaliwa matokeo. Waliopatia watawekwa janna, waliokosea wanawekwa kwenye jahannam. Kwa hiyo wanadamu wanaokosea wanaenda motoni, na majini wanaokosea wanaenda motoni vile vile. Wanadamu wanaopatia wanaenda peponi, na majini watakaopatia wanaenda peponi. Wa ilahuna, mpaka kwenye aya hii, wa ilahuna, mpaka kwenye aya hii, intaha kalamul jinni, ndio yameishia maneno ya majini hapa. Baada ya kutoka walipoisikia Qur'ani, wameenda kufungua conversation na jamaa zao huko, jamii yao ya kijini. Simulizi yao imeishia hapa kwenye aya hii. Mimma yadullu ala quwwati imanihim, aya hizi tulizozisoma kuanzia mwanzo mpaka hapa ni dalili ambayo Allah kataka kutuonyesha inayoakisi nguvu ya imani yao waliokuwa nayo, mpaka wakathubutu kwenda kwa ndugu zao kuwaonya, kuwalingania.
Ni kwamba walikuwa wana imani kubwa na wamefanya kazi hiyo, hata mtume hajui mpaka alipoletewa aya kutambulishwa kwamba kuna kundi la majini lilikusikiliza sehemu fulani siku fulani, na lilipoondoka kwako lilikwenda kwenye jamii zao kufanya kazi fulani. Kwa hiyo simulizi ya majini imeishia kwenye aya hiyo. Allah anatufundisha hapo mimma yadullu ala quwwati imanihim, masomo yanayoonyesha dalili ya nguvu ya imani waliokuwa nayo, wa sidqihim, ukweli kwenye walichokiamini, wa ikhlasihim, na jinsi walivyokuwa mukhlisin, wana ikhlasi kwa ajili ya Allah, wamesema hivyo. Thumma qala ta'ala mukhbiran an ahli Makkah. Alafu aya zinazofuata Allah anatufundisha sisi, anatuhabarisha kuhusu hali ya watu wa Maka, Makureshi. Yani mtume anapewa elimu ya kutosha kwamba unasumbuka sana na upinzani wa watu wako, wanadamu wenzio, jamaa zako, ndugu zako, wengine wazee wako, lakini kuna viumbe wengine tulikuletea hata wewe huna habari. Reaction yao baada ya kusikia Qur'ani ilikuwa ni hii. Majini wameamini na wakenda wakalinganiana, ndugu zako wanakupinga na wanapigana na wewe vita. Kwa hiyo jini kawa mwepesi kufahamu na mtiifu kuliko binadamu. Umeipata hiyo picha eh? Majini wenyewe tu wamehangaika, walipopita pale wakaambizana subirini, nyamazeni, wakasikiliza. Na walikuwa wana nidhamu, tulieni, wametulia. Kwa simulizi yao wanasema baada ya kusikiliza wengine waliamini, wengine wakakufuru pale pale, lakini haikuwa shida kama shida inayomkuta mtume. Waliompinga, waliomkataa wamesimama naye mpaka kuthubutu kupigana vita, kumuulia watu wake waliomkubali. Binadamu mbaya zaidi kuliko jini. Kwa maana hiyo ndo somo ambalo Allah anataka tuelewe. Sasa aya zinazofuata zinatupa picha ya watu wa Maka, Makureishi walivyokuwa na msimamo wao dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa allaw istaqamu ala tariqa, hawa jamaa zako Muhammad, watu wa Maka, kama wangekubali ulichokuja kuwalingania na wakafata utaratibu unaowaelekeza unaowasimamia, wa allaw istaqamu, kama wangekuwa na msimamo, wangekuwa na istiqama, wakanyooka ala tariqa, kwenye njia ya maisha unayowasimamia, wangekubali kusilimu watu wako, wakafuata maelekezo yako, wakaacha unayowakataza. Hiyo ndio istiqama. La asqainahum ma'an ghadaqa, tungewaneemesha sana duniani. La asqainahum, asiqaya ni maji, mvua. Ma'an ghadaqa, tungewanyesheza maji ya kutosheleza. Si kwamba waletewe mvua tu, maana ardhi yao ya jangwa, haioti chochote, lakini ni ibara inayoonyesha kwamba Allah angewafungulizia riziki, wangeishi maisha mazuri ya furaha, riziki zao zingekuwa nyepesi na nyingi za kutosha. Maana yake aya hiyo, wa allaw istaqamu ala tariqa, na lau kama watu wa Maka wangenyooka juu ya njia unayowaelekeza, wangekubali kusilimu, wakamwamini Mola wao na mtume wake. Lau amana haulai lkufar, maana yake kama hawa ndugu zako waliokufuru wangeamini, kama hawa makafiri katika jamaa zako wangekubali kuamini, wastaqamu ala shariati llahi, wakaikubali na kuifanyia kazi sharia ya Allah, kama wasingekusumbua wakakubali kusilimu, la asqainahum ma'an ghadaqa, tungewaneemesha na wangeishi maisha mazuri. La basatna lahum fi rizqi, tungewakunjulia riziki, wangekuwa na maisha mazuri na riziki za kutosha. Wawasana alaihim fi dunya, tungewakunjulia maslahi ya dunia, Kama wangekubali, maisha kwao yangelikuwa mepesi, tungewaneemesha sana katika dunia yao. Ziyadatan ala ma yuhsalu lahum fil akhirah, tungeanza kuwaneemesha duniani kama ni nyongeza yao kwa yale ambayo tumewaandalia katika maisha yao ya milele ya akhira. Wangeanza kuneemeshwa duniani kabla ya neema za akhira kwa fadhila za imani. Lau amana haulai lkufar, kama hawa makafiri wangeamini, wastaqamu ala shariati llahi, na wakanyooka kuikubali na kuifanyia kazi sharia ya Allah, la asqainahum ma'an ghadaqa, tungewafanya waishi maisha mazuri, tungewaneemesha. Yani la basatna lahum fi rizqi, tungewakunjulia katika riziki zao, wawasana alaihim fi dunya, na tukawakunjulia neema za dunia, wangeishi vizuri. Kuishi kwao vizuri duniani ingelikuwa kwao ziadatan, ni nyongeza, ni ziada, ala ma yuhsalu lahum fil akhirah, juu ya yale ambayo kwa utiifu wao wangelilipwa akhera. Wangeanza kuneemeshwa duniani kabla ya neema za akhera. Minan naimi daim, neema za akhera ni neema za kudumu. Tungeanza kuwapa neema za muda za hapa duniani kabla ya hizo neema za kudumu kwa sababu ya utiifu wao. Wabidhalika, na kwa sababu hiyo, yahuzuna izza dunya wal akhira, wangelineemeka na neema za dunia na akhera pamoja. Kama wangelikuwa hawakukusumbua ulipowalingania wakaamini, tungeliwapa neema za dunia na akhera. Wangeanza kuneemeka duniani kabla hawajafika siku ya malipo, wakalipwa neema za akhera. Qala fi tashili, amesema mwanawachuoni aliyeandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashili, kwenye aya hii katafsiri hivi: wal maana, na maana yake almaul ghadaq, maana almai lghadaq, hiyo la asqainahum maan ghadaqa, anaitafsiri maana ya maan ghadaqa alkathir, maana yake ni maji mengi, na maji ndo asili ya uhai. Wanaolima wanapata mazao ya kutosha, mifugo yao inakuwa ni mifugo yenye afya kwa sababu ya vyakula na mambo mengine. Maji ndo source ya kila kitu. Kwa hiyo kataja maji kwa kumaanisha neema zote ambazo watu wananeemeka nazo duniani, kama alivyosema wajaalna min almai kulla shay'in hayyin, kila kilicho hai tumekijalia kinatokana na maji. Wadhalika, na maana ya sentensi hiyo maan ghadaqa, istiaratun, hiyo ni istiara, sio angewamwagia maji mengi, ni istiara. Sentensi maneno yake yana maana nyingine ya maji mengi, lakini kilichokusudiwa ni kingine, neema nyingi. Istiaratun, hiyo ni istiara fi tawsi'i rizqi, inamaanisha wangelipanuliwa riziki zao, wangekunjuliwa riziki zao, wakapata riziki za kutosha za kuwawezesha duniani kuishi vizuri kabla ya kuishi maisha mazuri ya akhera. Wa tariqatu, na ile tariqa iliyozungumzwa kwenye aya hii, law istaqamu ala tariqa, tariqa hiya tariqatu lislami wa taati llahi. Tariqa ni taa ya kumtii Allah na kuishi maisha ya Uislamu, kujisalimisha manake ni kusarenda, naacha kila mfumo niliyouzoea, nafata mfumo mpya unaotokana na maagizo ya muumba wangu, ndo Uislamu. Wal maana, na maana ya tariqa, njia, kama ilivyokuja kwenye hiyo aya, anamaanisha Allah kusema law istaqamu ala dhalika, kama wangeikubali dini waliokuja kulinganiwa wakaithamini na kuitendea haki, lawassaa Allahu arzakahum, Allah angewakunjulia riziki zao zikawa nyingi. Fahuwa qauluhu taala, maneno ya hapo kwenye aya hiyo ni sawa sawa na maneno yake Allah kwenye aya nyingine alivyosema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, kama watu wa miji Watu wa humu mijini kwenye miji yao, kama wangeamini na wakamcha Mungu, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, ningeliwafungulia baraka zangu za juu na za chini. Ndio maana ile ile maisha yao yangelikuwa mazuri. Hiyo ni aya nambari 96 kwenye sura ya 7, Suratul A'raf. Walau anna ahla alqura, kama watu wa miji, amanu wattaqau, wangeamini imani ya sawasawa na wakamcha Mungu kwa kufanya itakiwavyo, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, tungeliwafungulia baraka zetu za juu na za chini. Maisha yao yangelikuwa mazuri, wangeneemeshwa kwa neema nyingi. Lakini hapa hata kama wangepewa hizo neema nyingi baada ya kuamini na kutii, bado lengo lingekuwa lile lile tu, linaftinahum fihi, tungewaneemesha neema nyingi kwa lengo lile lile tu la kuwapa mtihani. Maana ukipewa neema kwako wewe kwa maisha haya duniani ni mtihani, utashukuru au utakufuru. Ukinyimwa ukafanywa huna kitu, pia kwako wewe ni mtihani, utasubiri au utakufuru. Kwa hiyo kama wangelikubali, ningewaneemesha neema nyingi, maisha yakawa mazuri, bado kwa lengo la kuwatahini, kuwafanyia mtihani. Linaftinahum fihi, ili niwafanyie mtihani kwenye hizo neema zangu. Linakhtabirahum bihi, ningewaneemesha sana ili niwajaribu kwenye hizo neema. Ayashkuruna am yakfurun, je, nikiwapa neema zangu nyingi viumbe wangu hawa watashukuru au watakufuru? Ndo lengo la mtihani. Inatakiwa moja kati ya majibu mawili, utakufuru au utashukuru. Waman yurid an dhikri rabbih, na ieleweke kwamba mtu yeyote anayepuuza mawaidha ya Mola wake, anayekimbia muongozo wa Mola wake, yaslukuhu adhaban saada, huyo atapandana na adhabu ngumu. Allah katuweka hapa kwa muda kwa lengo maalum. Ukiishi nje ya lengo, yani we ni mtu mbaya na yatakukuta matokeo mabaya. Ni sawa sawa na aya kwenye Suratu Zukhruf, Allah alivyosema, waman ya'shu an dhikri rahmani, nimewaweka viumbe wangu katika ardhi hii kuwapa mtihani, kufaulu kwao nawaletea maagizo yangu wayafanyie kazi. Anayepuuza kunikumbuka mimi akaishi nje ya mpangilio wangu, utaratibu wangu, ndio hiyo yashu an dhikri rahmani, anayejiepusha na kumkumbuka Mola mwingi wa rehema. Nuqayyid lahu shaitanan, mimi ninamfungamanisha na shaitani. Akinikataa mimi Rahmani, huwa ninamfungamanisha na shaitani. Hawezi kukaa lose lose tu hivi, kama hakufata ya Rahmani atafata ya shaitani. Anayekataa kufuata utaratibu wangu mimi Mola wake, basi mimi akiondoka kwangu upande wa pili ninamfungamanisha na shaitani. Hukutaka kuja huku, nenda huko. Fahuwa lahu qarin, kwa hiyo shetani ndo atakuwa muambata wake, mshauri wake, muongozaji wake, mwelekezaji wake. Kalikataa la Rahmani, atafuata la shaitani. Hakuna third alternative. Wewe ni kukufuru au kushukuru, kuamini au kutokuamini. Hukutaka kuamini, unakuwa katika kufuru. Hukulitaka la Rahmani, utachukua la shaitani. Hamna third alternative. Kwa hiyo kubali uwe chini ya muongozo na taa ya Mola wako Muumba, uwe umepatia. Ukusema huku bwana naona kuna boa dini hii bwana, the most boring religion, ni dini ambayo haina maslahi yoyote. Hutokosa kuwa na dini, ukiacha hii utakuwa umeshika dini nyingine.
Ndio hivyo hivyo tu. Waman yashu an dhikri rahmani, anayekataa kufata utajo mwongozo wa Mola wake mwingi wa rehema, nuqayyid lahu shaitanan, ninamfungamanisha na shaitani. Shaitani huyu wako chukua weye. Fahuwa lahu qarin, huyo shaitani ndo atakuwa muambata wa mtu aliyemkufuru Rahmani. Muambata ni mtu ulioambatana naye, unamwamini, anakushauri, unakubali ushauri wake, unaufanyia kazi. Wa innahum la yudillunahum ani sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Na mashaitani hapa duniani siku zote kazi yao ni kuwapotosha watu wakawatoa kwenye ile njia ya Rahmani. Uliloagizwa huku, yeye anakuambia hilo halifai, achana nalo, na wewe unamkubalia. Ulilokatazwa huku ukaambiwa ni baya, anakuambia halina tatizo hilo, wafanya ndo mila ndo utamaduni, raha yenyewe yote iko hapo, unamkubalia. Hukulitaka la Rahmani, utalifata la shaitani. Huku unaambiwa wala takrabu zina, yeye anakuambia huu ndo mtindo wenyewe wa maisha bwana, raha yenyewe yote ya dunia iko hapo, utaachaje jambo kama hili? Kwa hiyo mmoja akakukataza, mwingine anakuruhusu. Kwa yale ambayo yana mvuto kwenye nafsi, unamkubalia aliyekuruhusu ambaye ni shaitani, unamkatalia aliyekukataza Rahmani. Maisha yenyewe ndo yatakuwa hivyo. Kwa hiyo kupewa na kutokupewa ni mtihani, kuamini na kutokuamini ndo matokeo ya mtihani, aidha upasi au ufeli. Sasa ningewaneemesha kama wangelikubali, lakini hata hivyo wangekubali na nikawaneemesha, kuwaneemesha kwangu kungebaki kuwa kwao mtihani. Linaftinahum fihi, ningewaneemesha neema nyingi ili niwape mtihani kwenye neema. Linakhtabirahum bihi, ningewapa neema nyingi ili niwajaribu kwa hizo neema. Ayashkuruna am yakfurun, niangalie nikiwaneemesha waja wangu hawa watanishukuru au watanikufuru. Pale pale ungelikufuru ungeenda motoni, na ukishukuru unaenda peponi. Waman yurid an dhikri rabbihi, kukufuru ndo huku. Yoyote yule ambaye kapewa muongozo na Mola wake akaachana nao, kapuuza muongozo wa Mola wake, yaslukuhu adhaban saada, huyu mtu atapandia adhabu baada ya adhabu. Adhabu kwake zitakuwa zinapandiana kuanzia hapa duniani mpaka anaiondoka dunia, atakuwa yuko katika fitna tu. Waman yurid an taati llahi wa ibadatihi, dhikrullahi ni taatullahi wa ibadatihi, anayekataa kumtii Mola wake na kumwabudu Mola wake, yudkhilhu rabbuhu adhaban shadida, Mola wake atamuingiza kwenye adhabu kali, shaqan, tena ngumu, zina mashaka, huwezi kuafford, lakini itabidi utumikie adhabu. La rahatan fihi, kwenye adhabu atakazokabiliana nazo baada ya kukufuru, hatakuwa na vipindi vya mapumziko, hana mapumziko, hana raha. Qala Qatadatun, amesema mwanawachuoni Qatada, saada adhaban saada. Saada maana yake adhaban la rahata fihi, ni adhabu ambayo haina vacation, haina kipindi cha likizo. Hupewi vipindi angalau ukaambiwa hivi vya mapumziko kwanza. Once ukianza kuingia kwenye adhabu hiyo, ni adhabu yako constantly permanent, haina vipindi vya kupumzika. Hiyo ndo saada maana yake, ni adhabu juu ya adhabu. Waqala Ikrima, hayo ni maneno ya mwanawachuoni huyo mmoja Qatada. Ikrima naye kwenye aya hii kasema adhaban saada huwa sakhratun, ni jabali malsaa, jabali ambalo halina pache. Malsaa ni kama kuna aina ya mawe fulani hivi yako smooth, kama yamepitishwa kiwandani yakafanyiwa smooth finishing. Wazee zamani wanachukua wakanolea visu vyao, Visu vya kukunja ambavyo mtu ananyolea nywele pia, ananoa kisu chake kwenye jiwe, jiwe liko smooth, halina udongo udongo juu yake. Umefahamu? Kwa hiyo hili adhaban sada, Ikrima akasema ni jiwe fulani hivi liko kwenye moto wa Jahannam. Sakhratun malsa, ni jiwe ambalo limefanyiwa finishing, liko safi juu yake, halina sehemu ya kushika ukasema unajivuta upandie juu, safi. Fi jahannam, limewekwa jiwe hili, jabali kubwa liko kwenye moto wa Jahannam. Yukallafu suuduha, analazimishwa mtu alipande. Ma ingekuwa lina mapachu mapachu hivi, angalau unashika hapa unashika hapa unapanda juu, sio? Hili liko smooth, limeenda juu, unaambiwa panda, limo ndani ya moto, utalazimika upande. Maana kule ukipewa oda lazima utekeleze, huwezi kugoma. Kama jela tu, vua nguo unavua, askari tandika fimbo au unatandikwa fimbo. Ukijidai kugoma kutunisha, wewe atakufika ya kukufika. Inabidi wewe uridhie, utandikwe fimbo zinazotakiwa, alafu tena uguze maumivu. Kwa hiyo unakalifishwa kupanda hilo jiwe, unapanda kwa tabu, maana si rahisi kushika ukapanda juu. Unapanda kwa tabu. Fa idha ntaha ila a'laha, mpandaji wa jiwe hilo akishafika juu yake kwa tabu, hudira ila jahannam, linatikiswa kidogo hivi, anaporomoka mpaka kule chini alikotoka kwenye moto wa jahannam. Maneno ya mwana wa chuoni kwa jitihada yake. Wa anna almasajida lillahi, aya inayofuata Allah anazungumzia habari ya misikiti sasa. Wa anna almasajida lillahi, hakika ya misikiti ni nyumba za kuabudiwa Allah. Misikiti ipo kwa ajili ya kuadhimishwa Allah, kama alivyosema katika Suratu Nur, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun yusabbihu lillahi rijalun fil masajid la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa ani salat. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami salah wa itai zaka. Katika misikiti inatunzwa na watu ambao haziwashughulishi biashara, zikawaachisha kumkumbuka Allah, zikawaachisha kusimamisha sala, zikawaachisha kutoa zaka ya mali zao. Wanaitumia vizuri misikiti. Fi buyutin, katika nyumba, miongoni mwa majumba ya Allah inakusudiwa misikiti. Kwenye majumba haya yanayoitwa misikiti yanaitwa ni majumba ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu yako makusudi specially kwa ajili ya kuadhimishwa Allah. Taratibu zake, miongozo yake, amri zake, makatazo yake, humu ndo mwa kusimamiwa, kufanyiwa kazi. Kwa hiyo alichoruhusu Allah kwenye misikiti ni hichi, anturfa wa yudhkara fiha ismuhu. Kwenye misikiti ndio mahala pekee mnamotakiwa musimamishwe, kunyanyuliwa na kutajwa kwa wingi jina la Allah. Yaani nyinyi kama mna wafalme wenu, Allah ndo kajiita Maliki Nas. Kama nyinyi mna miungu yenu aliha, Allah ndo kajiita Ilahu Nas. Kama nyinyi mnakuwa na maarbabu wenu, Allah kajiita Rabbu Nasi. Kwa hiyo hawa watu wanaotumia majumba haya wahakikishe azama ya Allah, utukufu wa Allah kwenye majumba haya ndio unasimamiwa. Hilo tu ndo aliloliruhusu kwenye misikiti. Fi buyutin, kwenye misikiti, adhina Allahu, alichoruhusu humo Allah, anturfa wa yudhkara fiha ismuhu, jina lake Allah litukuzwe na litajwe kwa wingi. Yani yusabbihu lillahi, wanasabihi kwa ajili ya Allah, fiha, kwenye hiyo misikiti, bilghuduwi wal asal, All day long, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wanaoitumia misikiti wanafanya kazi na majukumu ya kumwadhimisha Allah. Rijalun, kwenye misikiti mnakuwa mna watu wenye maana ya utu. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami sala wa itai zaka. Hawashughulishwi na biashara, kuuza na kununua, kuongeza kipato na kujali kurejesha fidia ya ulipoharibikiwa. Hawashughulishwi na biashara kwenye misikiti isipokuwa ni kumwadhimisha Allah tu. La tulhihim tijaratun, haiwashughulishi biashara, wala bai'un, wala kuuza na kununua, an dhikrillahi, ikawatoa katika kumkumbuka Allah. Yani wao kumkumbuka Allah kuko mbele kuliko mali, kuliko biashara, kuliko chochote. Ndo wanaotunza misikiti watu wao. Wa iqami sala wa itai zaka. Biashara haiwazuii wao kusimamisha sala, biashara haiwi kikwazo kwa kutokutoa zaka. Allah ndo amempa umbele, wanamjali zaidi. Yakhafuna yauman, wanafanya hivyo kwa sababu wanaiogopa siku, tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaiogopa siku ambayo siku ya Kiyama nyoyo na macho vitageuka. Kwa hiyo hapa Allah anasema wa anna almasajida lillahi, misikiti ipo kwa ajili ya kuadhimishwa Allah. Fala tad'u ma Allahi ahada. Kwa hivyo chonde chonde kama waumini ndani ya misikiti asiabudiwe mwingine yoyote pamoja na Allah. Fala tad'u, musiabudu kwenye misikiti, ma Allahi, pamoja na Allah, ahadan, mwingine yoyote. Yani mkautumia kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya mwingine. Msikiti utumike kwa lengo moja tu la kumwadhimisha Allah peke yake. Aya hii ni vizuri tukaja tukaondokea nayo kwenye darsa ijayo, kwa sababu inahitaji kidogo ufafanuzi wa kina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wa anna dhananna, na sisi tulikuwa tuna uhakika. Dhanna kwenye Qur'ani huwa ina maana ya uhakika, sio dhana ya kudhania. Majini wamesema kuambia wenzao, wa anna dhananna, sisi baada ya kuisikia Qur'ani tulihakikisha allan nu'jiza Allaha fil ardi, kwamba kamwe hatuwezi kumshinda Allah katika hii ardhi, wala nu'jizahu haraba, wala hatumshindi kwa kumkimbia, hatuna uwezo wa kumkimbia. Wa anna lamma sami'na alhuda, kwa sababu hiyo basi sisi tulipousikia uongofu kwenye aya za Qur'ani, amanna bihi, tumeuamini, tumemwamini Mola wetu. Faman yu'min birabbihi, basi yoyote anayemwamini Mola wake, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, haogopi kupunjwa kwenye mema yake wala haogopi kuzidishiwa mabaya yasiyomuhusu. Ana hakika jambo hili Allah hafanyi. Hadhulumu kwa kumpunja mtu akampotezea baadhi ya mema yake, wala hadhulumu kwa kumsingizia mtu makosa ambayo hajayafanya. Allah atalipa kwa uadilifu kabisa. Wa allau istaqamu ala tariqa, kama watu hawa wa Maka wangelikubali kukaa kwenye njia walioelekezwa, wangekubali kusilimu, la asqainahum ma'an ghadaqa, ningewaneemesha sana duniani. Na neema hizo kwao, linaftinahum fihi, ingekuwa ni kuwajaribu kwa hizo neema, maisha yangekuwa mazuri duniani. Lakini uzuri wa maisha ya duniani bado ungebaki kwao kuwa mtihani, watashukuru au watakufuru baada ya kuneemeshwa. Linaftinahum, ili niwape mtihani, fihi, kwenye hizo neema. Waman yurid an dhikri rabbih, mtu yeyote anayepuuza ukumbuko, utajo wa Mola wake, yaslukuhu adhaban saada, atapandana na adhabu ngumu mbaya.
za kudumu. Tunaishia aya ya 17 hapo. Naondoka aya ya 12 mpaka ya 17. Narudia tena. Wa anna dhananna, na sisi tulikuwa tuna uhakika baada ya kusikia tumehakikisha, allan nu'jiza Allaha fil ardi, hatuwezi kumshinda Allah katika ardhi, wala nu'jizahu haraba, wala hatuwezi kumshinda kwa kumkimbia. Maana kama pana kimbilio watu wangefanya manyago yao, alafu wakatafuta njia wao wakakimbia, wakasema tukienda sehemu fulani hatupati ng'o. Lakini hatuwezi kumkimbia Allah, tunabaki tuko kwenye mamlaka yake hapa hapa, na ana uwezo wa kutufanya anavyotaka. Wa anna lamma sami'na alhuda, na sisi wakati tulipousikia uongofu, amanna bihi, tuliuamini. Tumesikiliza vizuri aya, tumezifahamu na tumeziamini. Faman yu'min bi rabbihi, yoyote anayemwamini Mola wake, fala yakhafu bakhsan, haogopi kupunjika kwenye amali zake njema, kwa sababu hatofanyiwa kosa hilo. Wala rahaka, wala haogopi kusingiziwa, kuongezewa makosa ambayo hajayafanya, kwa sababu halitofanyika jambo hilo. Wa anna minna almuslimun, na hakika katika sisi tuliosikiliza hiyo Qur'ani, miongoni mwetu wako waliosilimu, wamekubaliana na walichokisikia. Wa minna alqasitun, na wengine kati yetu walikengeuka, wakakikataa walichokisikia. Kwa hiyo wengine walisilimu, wengine wakakufuru. Ndo kawaida. Hata baba anaweza kuzaa watoto wake, yeye ndo kazaa, kawalea tangu wachanga, lakini wakishajitegemea wengine wanakuwa wamepinda, wengine wamenyoka, huwapati wote. Ndo sunna ya kimaumbile. Kwa hiyo majini hawa waliosikiliza Qur'ani walipoondoka hapo, wengine walikubaliana nayo, wengine wakaiacha kama ilivyo, wakaendelea na dasturi zao na mazoea yao. Lakini wao walijua, faman aslama, anayesilimu, faulaika taharrau rashada, wanaosilimu hawa ndio waliojichagulia uongofu. Wa amma alqasituna, ama wale wanaopinda, wanaokataa kusilimu, fakanu lijahannama hataba, hawa wanakuwa kwa ajili ya jahannam ndo nishati yake. Watastarehe kidogo kwenye dunia yao, kwenye wanayoyapenda, wakiondoka hapa wanakwenda kwenye adhabu. Wa an law istaqamu ala tariqa, kama viumbe watu wa Maka wangelikubali kunyooka kwenye njia ya sawasawa wakasilimu, la asqainahum ma'an ghadaqa, ningewaneemesha sana, wangekuwa na maisha yenye neema. Linaftinahum fihi, ili niwajaribu kwenye hizo neema. Ngine tunapewa mtihani kwenye shida, inafika saa 6 hujajua shauri. Na siku hizi simu, kila mtu ana simu, unapigiwa huku ndo hakuna kitu hivyo, nisubirini nakuja, lakini hujajua bado la kufanya. Na wajibu wako wa kuabudu uko pale pale. Sasa Allah anasema angelitaka watu wangenyoka, angewanyoshea dunia yao, lakini bado wanabaki kwa hapa ni watahiniwa tu. Kwenye hizo neema angewatahini, watashukuru au watakufuru. Kwa wengine tunatahiniwa kwa kukosa, utasubiri au utanyoka. Mfahamiana vizuri eh? Ningewaneemesha ili niwajaribu kwenye neema, linaftinahum fihi, niwape mtihani kwenye hizo neema. Waman yurid an dhikri rabbih, yoyote anayepuuza utajo wa Mola wake, anaongozwa haongozeki, anaelekezwa hasikilizi maelekezo, anakatazwa anafanya alichokatazwa, ndio hiyo yuridhu an dhikri rabbih, Mola wake anampa instructions, yeye hana habari nazo. Mtu kama huyu yaslukhu adhaban saada, atapandia adhabu ngumu, atastarehe kidogo kwenye dunia yake, kwenye anayoyapenda, akimaliza tu starehe zake anaingia kwenye adhabu ngumu. Tunaishia hapo aya ya 17. Aya ya 18 tutaondoka nayo kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Wallahu a'lam, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.